Hongera sana.
Safi dadangu, safi sana, safi sana. Na furaha ya ajabu sana leo.
Naona furaha imepitiliza, unakosa kuongea.
Yaani furaha imepitiliza kana kwamba leo inabidi nikalale kanisani leo. Leo inabidi nikalale kanisani.
Kwa nini ukalale kanisani? Sogea kwa huku kidogo basi milioni,
Na furaha sana. Yote kwa yote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua bwana, Mwenyezi Mungu ukimwomba naye anakupa. Wana Simba tumemwomba Mwenyezi Mungu wetu, ametupa hichi alichotupa. Isitoshe wiki nzima hii nafikiri tulikuwa tunatembelea sehemu mbalimbali. Kama Jumamosi tulikuwa zetu Muhimbili katika kuchangia changia damu, ili mradi yote tu Mwenyezi Mungu sadaka ile atupe mafanikio ndo kama haya. Na isitoshe dada yangu naye swaiba yangu kipenzi kabisa Yusuf ambaye anaitwa Sam wa Kongo na Kipata, yeye alienda Misri kwa ajili ya kuomba dua, na mimi kukuruka kala nikaenda zangu Moshi kwa nabii mkubwa.
Bwana.
Kaka nilikuwa dada nilikuwa kwa nabii mkubwa nikaomba dua, matokeo nashukuru tuliopata basi ndani ya Moshi.
Ulindokeza pale ukaniambia kwamba Moses Phiri ametupia kambani kama kawaida. Simba Sports Club mmetinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Lakini wewe pia unaitwa Moses na leo ni kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa.
Leo nimefarijika kwa sababu Moses Phiri Wajina na mimi leo ndo siku yangu ya kuzaliwa. Nimefarijika mno, Wajina kanitendea haki na nilisema leo nitambatiza na lazima atapata matokeo ndo kama haya. Kila mechi lazima afunge Moses Phiri. Leo nambatiza kwa jina la Haaland mweusi tu kaka. Da Haaland mweusi.
Bwana Haaland.
Yaani na furaha ya ajabu leo.
Na kuona na furaha ya ajabu. Kwanza hongera sana kwa kuongeza mwaka mwingine.
Jua kuingia kwenye makundi si masiala. Kuingia kwenye makundi sio masiala masiala. Sio masiala. Hii kutokana na yote wana Simba tulimtanguliza sana Mungu mbele. Viongozi wetu wako wamesimama, benchi letu la ufundi limesimama. Ayawe yawe yamekuwa. Juma Mgunda, Guardiola wa Tanzania, Guardiola mweusi ametupeleka kwenye makundi. Kwa kweli hilo nimefarijika sana. Cha kumpa sina, bali namtakia maisha marefu. Ameingia kwenye rekodi ya wana Simba. Ameingia kwenye rekodi za wana Simba. Kaja kipindi kichache, katupa mafanikio, katungiza robo finali. Zipo timu zingine tangu Mwalimu Nyerere afariki hawajawahi kuona hatua hii ya makundi. Zipo timu zingine tangu Lupaso hapa pajengwe hawajacheza makundi. Kwa nini usimshukuru Mungu wetu? Tunamshukuru sana Mungu wetu. Wana Simba wote tumeenjoy sana, tumefarijika sana, tumepiga pira safeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam, na pasi hazikuwa nyingi sana. Leo tarehe 16 pasi milioni 16.
Basi milioni 16.
Pasi milioni 16 tarehe 16.
Bana, wimbo ulikuwa unaimbwa hapa ni mlete Mgunda. Hii ikiwa na maana gani kwa Mgunda?
Yani wana Simba wote Mgunda kashatuaminisha kwamba ana uwezo, iwe timu aina yoyote, hasa kwa hapa Lupaso. Si unajua Lupaso sisi tunapaheshimisha, na siku zote mimi nalalamika kama kuna uwezekano hapa Lupaso tu tunapewa sisi tu tuwe tunaocheza uwanja. Alafu hayati Benjamin William Mkapa tunalitaka sanamu lake hapa lijengwe. Tunataka sanamu la Benjamin Mkapa liwepo hapa. Sisi tunamtendea haki, tunaheshimisha nchi, utalii wa ndani nafikiri mnauona. Hapa Lupaso hizo timu za kawaida nani wa kutoka sare na sisi hapa? Wewe unaweza kutoka sare hapa Lupaso? Sisi ndio Simba. Slogan yetu iko pale pale kwamba Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Yale yale, yale yale yanazidi kuendelea dadangu. Sisi ndio Simba.
Kwa hiyo basi milioni natamani kwamba uwanja mpewe nyinyi Simba, mtani Yanga asiutumie kama uwanja wa nyumbani huu.
Hana hadhi ya kumiliki uwanja. Wanakuja wageni wanatuzalilisha. Sisi uwanja ndio timu pekee tunaotendea hadhi. Nani kaja hapa hajafungwa hapa? Kila anayekuja hapa anafungwa. Sasa vile yenyewe tulimfunga hapa. Baadaye tukatoa kikosi kingine tukaleta kikosi kingine. Hapa sisi Lupaso ndio uwanja tunaotendea haki pekee. Hakuna timu ya aina yoyote ambayo inaweza kucontrol uwanja wa Lupaso. Lupaso sisi tunapatendea haki, tunatendea haki nchi yetu Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndio Simba, ndio timu pekee tunaheshimisha nchi yetu. Hata mama anajua, bunge lenyewe linajua, sehemu zote zinajua, Afrika Mashariki na Kati wote wanaelewa kwamba sisi ndio Simba tunatendea Haki uwanja.
Sawa, Simba kwenu mmelimaliza, mmetinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Mtani saa 3 za usiku zamu yake na Al Hilal.
Lolote linkute, lolote linkute. Lolote linkute.
Vipi?
Lolote linkute.
Kwangu mimi, kwa vile kitaifa, kwangu mimi kwa vile swala la kitaifa,
Lolote linkute. Lolote linkute. Lolote linkute.
kwa vile tuko kitanzania, namwombea apite, lakini je, uwezo anao?
Lolote linkute. Lolote linkute.
Uwezo wa kupita anao? Sababu sisi wazuri,
Na wachezaji wazuri.
Wazuri wake wazuri gani?
sisi na wao, ndio maana sisi tuliweka target wachezaji tuliowaleta kwa lengo hili moja, kwenye mashindano ya kimataifa watufikishe mbali.
Akina Mona Lisa. Akina Mona Lisa.
Ndio maana tukamleta Okla Famigation Machine, nafikiri unamuona Asmani Sako Papel, Republic of Senegal, Propeller Machine, unaona jinsi anavyocheza. Umeona? Tukaja tukamleta Moses Phiri.
Ya.
Moses Phiri ambaye leo nimembatiza jina la Haaland mweusi. Nafikiri unaona shughuli yake.
Haujakosea, haujakosea, haujakosea.
Umeona?
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Yaani tumeleta wachezaji kwa ajili ya kupambania kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini wenzetu walikuwa wanasajili wachezaji ili waje kucheza na sisi. Walimleta Tusila Kisindo akasema oh, Nyango atakoma jamani. Yaani kila walikuwa wakamleta Aziz Ki. Kwamba oh, Aziz Ki kafunga watakoma. Sisi target yetu tumeleta wachezaji wa kumfunga Liverpool hapa, kumfunga kwake ndio usajili tuliofanya sisi.
Man City anakufa hapa.
Timu yote ilikuwa bora. Atoboi kwa Simba Sports. Tunajiamini, tuko kamili gado kama unavyotuona.
Haaland pia akija hapa ndio wala afungi.
Afungi, afungi, amfunge nani?
Kwa ukuta ule, kwa ukuta ule huku na Inonga, huku na Josh Onyango.
Amfunge nani? Amfunge nani? Nani? Nani?
Josh OCD na pale leo GP sidhani GP katulizwa leo pale Kennedy.
Alioni lango.
Ameambiwa tulia kwanza, tulia kwanza, tulia.
Katulia tu. Tuna ukuta imara, tunajiamini. Wana Simba wenyewe wote tunaona tunavyojiamini.
Yanga kama mwenge hautoki nje.
Tumeingia robo, tumeingia robo, tumeingia. Waambie, baambie, baambie. Bana Simba bameingia robo.
Mwambie Yanga kama mwenge, Yanga kama mwenge hautoki nje.
Mbona robo jamani tena?
Si ndio maana yake tena hiyo?
Nje hautoki.
Sawa, tarehe 23 mnakwenda kukutana nao mtani hapo.
Hatuogopi.
Sasa hivi sisi tunajipa hapa tayari tushaingia kwenye makundi.
Uko mbali kwanza huko. Mwambie mbali bwana.
Sana sana tunamwangalia kocha wetu Guardiola mnene, anawajua na wenyewe nafikiri wanamjua.
Tarehe 23 wapi uko mbali?
Alicheza nao wakati akiwa na Coastal Union, anawajua mapungufu yao, alisababisha hadi mchezaji akaondoka na mpira wakati anacheza nao. Tumemleta Guardiola, tunajielewa, tukiwa na akili timamu, mwana Simba yote anaelewa. Kwa hiyo Juma Mgunda tayari washafungwa goli 2. Bado hapo kikosi atakavyokipanga, wamekoswa 4 au 5 kwa beki yao ile.
Hiyo tarehe 23.
Utaniambia kwa beki yao ile.
23. Tena tunaomba iwe 18 maana 23 mbali kweli.
Walipata bahati, yule kocha aliondoka Zoran alifanya kama ubinadamu fulani, akamtoa Yeroma Sai Putin, akaja akamtoa Clatous Chama Mwamba Lusaka. Wewe Chama unamtoaje? Putin unamtoaje? Alileta karoho ya kahuruma. Huyu Mgunda hana roho ya huruma.
Umesikia Shabani?
Mnamwaminia?
Umesikia?
Hongereni wana Simba.
Juma amenunua kwa ajili ya kumkimbiza Okra.
Unasema?
Hongereni.
Pamoja pamoja. Nachoambia wana Simba tuendeleze dua, tusiwe na pressure yoyote.
Na wewe pia kwa sababu wewe ni Mtanzania.
Hii ndio timu yetu, tuipe nguvu.
Hongera kwa wote hii.
Simba nguvu moja, Tanzania woye!
Leo pasi milioni anakosa maneno mengi ya kuzungumza. Naona furaha ambayo yuko nayo. Ametuambia leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Naitwa Jenny Kishana, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, mkabala kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bonny. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.